Chini. Atakufa ndugu yako najua huyo.
Hadi nachanganyikiwa. Hata sijui nifanyeje. Maana kutwa kucha nahangaika mimi kutafuta mtu kama, lakini yote sababu ni wewe. Isingekuwa wewe isingetokea haya. Kupeleka kwa mganga kwa ajili ya tamaa ya utajiri. Sasa ona leo tokea.
Mtalibani sio hivyo ndugu yangu.
So hivyo nini? Ingekuwa sio kupeleka kwa mganga ingetokea haya. Eh? Ingekuwa sio kupeleka kwa mganga ingetokea haya. Kutwa kucha kuhangaika, mimi sifanyi kazi zangu kwa uhuru. Asubuhi ukimfungia mtu ndani mara katoka mara hivi, mimi nashindwa tani. Nanichanganya bwana. Ah.
Basi sawa Mtalibani. Ila kuna mganga.
Mganga tena?
Ndiyo ndugu yangu.
Ah, niambie.
Inabidi tumpeleke huyo apone huyo. Huyo.
Mganga mwingine tena? Wewe unataka kuzidi au unataka na mimi nikafanywe chizi tena niwe kama ndugu yangu? Ndugu yangu chizi na mimi tena niwe chizi sawa? Ndugu wangu. Hapo wewe una masiara.
Hamna Mtalibani. Huyu mganga ni mzuri, ni wa kawaida kabisa. Yaani tukimpeleka kule mambo yatakuwa safi kabisa na atapona, atarudi katika hali yake.
Hayo mganga mwenyewe kwa
Ni kipande na hapa.
wapi? Nikipande ni wapi?
Mwana mbaya.
Na hayo ndo masiara tena mengine haya. Tuanze kutumia nauli tena, mimi natoa wapi hela nauli rafiki yangu? Mwenyewe unajua hali kuanzia siku zote. Wiki ya sasa hivi mimi nipo ndani nahangaika na chizi huyu. Ah, mimi hela naitoa wapi? Yaani hadi nachanganyikiwa.
Bwana kwa hali ya kwa leo unangu ni mbaya. Yaani mpaka ifikia stage anakimbia mitoni huko. Anakuja. Elewa.
Wache, wache, wache.
Ajua.
Vipi wewe?
Ajua huyu.
Kwa mzee, leo usinichanganye hata kama chizi mzee, sawa? Sio kwa niletea matatizo.
Hakuniumiza kweli. Hakuniumiza.
Ah, hujaumia mwanangu. Hujaumia. Pole, pole, pole.
Jua.
Pole. Basi sikia, sikia, sikia.
Umiza.
Hapa tusipoteze muda. Kwani cha kufanya tuondoke mpaka nyumbani. Tunaenda kuongea nyumbani. Na mimi nitakuwa nakuja kukaba tena mimi nitakutetea.
Yaani mpaka naogopa.
Ah, mwanangu.
Kama kawaida.
Mwanangu nilikuwa nakutafuta sana mwanangu yani. Yaani sasa hivi nyewe wanangu nyewe mmekuwa gumzo mtaani au vipi?
Mwanangu mimi nipo kama pipi la mchele tu mwanangu.
Ah, wewe upo wapi mwanangu? Upo ndio yani mwanangu sasa hivi tunakutana mpaka na walevi njiani wanazungumza kuhusu nyie mwanangu.
Kuhusu nini sasa?
Ah, mwanangu unataka ujisahaulishe, yani unajiforgetisha au vipi? Kwa mwanangu nyewe mlichofanya kwa mdogo wenu hujaona yani bado unajisahaulisha. Hujui au vipi? Mmeamua kupotezea au?
Madoweke. Mimi sikuelewi, unajua mwanangu anamaanisha nini?
Mwanangu wewe unanielewa sana, yani wewe unanielewa sana, sema dharau. Mimi ndo nakwambia dharau, alafu mwanangu hizo tamaa nyingine hazifai wanangu. Eh? Yaani mimi mwanangu nakutana mpaka na walevi njiani wanaelekeza kuhusu nyie. Yaani mpaka walevi sasa hivi akilewa na yani gumzo nyie au vipi?
Sasa nikuelekeze Madoweke. Hao ni walevi tu. Zipe ni pombe ambazo zinawasumbua, ushaelewa? Yaani vitu ambavyo amekwambia sio kweli mwanangu, ushaelewa? Yaani vitu sio vya kweli kabisa.
Sio kama sio kweli mwanangu. Kwa nini asingezungumzia mimi? Kwa nini asingemzungumzia mtu mwingine azungumzie nyie wanangu? Acha tamaa mwanangu. Oya. Mali haziji hivyo babu.
Sikiliza Madoweke.
Eh? Hii mali haziji hivyo.
Sikiliza mwanangu. Sikiliza nikwambie, ushaelewa?
Eh?
Sikiliza nikwambie.
Niambie sasa.
Fanya yako mwanangu.
Mimi nafanya yangu ndio. Sawa, kwani mimi unafikiri mimi oya mimi sio kupelekwa kwa mganga mwanangu. Alafu mwanangu mimi nakwambia tamaa hizo achana nazo mwanangu.
Sikiliza mwanangu.
Oya utakuja kuuponza mwanangu.
Achana na mimi mwanangu, achana na mimi. Kwani vipi babu tunafuatiliana?
Oya mwanangu usiniendeshe kama hivyo babu. Mimi ndo nimekuelekeza afu ile dakika ya mwisho mwanangu leo unaleta mazungumzo yangu juu. Unazingua mwanangu. Acha tamaa babu, utamaliza ndugu zako afu mali zenyewe huwezi ukapata babu.
Baridi. Baridi mwanangu.
Wewe vipi babu?
Sikiliza nikwambie mwanangu. Fanya yako.
Mimi nafanya yangu ndio mwana.
Usifuatilie watu mwanangu.
Baridi mwanangu, wewe usiniambie bwana.
Ushaelewa?
Wewe usinitishe kama hivyo. Mimi sio kutolewa kafara babu.
Baridi tembea basi, jichenge.
Jichenge wewe, si kila mtu kaja na njia yake.
Wewe mwanangu adoeke.
Wewe usinitishie mwanangu mimi leo, yani mimi mwenyewe mmetishiwa sana mwanangu. Wewe vipi babu? Mali haziji hivyo. Kama
Ya Batman Mopa.
Huyu si mtalibani huyu. Alafu mtalibani sio fresh. Wewe vipi hapo? Huyu si mtalibani huyu. Talibani vipi?
Vipi kuhusu nini?
Hapo sikia leo mambo yenu mmefanya sio fresh kabisa. Nimemwezani kumfanya chiza hapo kisa tu mmemtajiri.
Nitakuumiza, nitakuua mpumbavu. Nitakuua wewe mbwa. Nitakuua, niache na toka. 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 Mtu nimekaa na mawazo yangu yanakuja, nitakuua mimi. Mbwa wewe.
Talibani.
Da, mwanangu ananishtua mwanangu. Vipi? Umekuja saa ngapi?
Nimekuja sasa hivi tu hapa.
Vipi mwanangu? Da, yaani mimi hata sielewi tu mwanangu, hapa nishachanganyikiwa, kichwa kinawaka moto mwanangu. Yaani kuna mtu kanichanganya sana akili yangu leo. Yaani kaniharibia siku kabisa leo.
Yaani wewe acha tu mwanangu.
Unajua bwana, mimi nilienda kule juu kwa yule bi mkubwa kule. Sasa nimefika kule hayupo bi mkubwa, nimekaa hivi pembeni pale kwenye ile nyumba yake ambayo haijaisha ile. Nimekaa namsikilizia. Si akatokea yule mlevi yule nani yule bwana nani mlevi yule. Ushampata?
Ah, yule wa kule chini kule.
Eh.
Yeah.
Anaanza kuniletea stori zake za kipumbavu pumbavu, oh sijui wewe umemtoa mdogo wako kafara, sijui nini umemfanya mdogo wako kwa chizi upate utajiri. Mimi mwenyewe pale na mawazo yangu kibao kichwani, si nikashuka mimi nikaanza kumkanda. Nilimkanda kidogo.
Ah.
Nimemkanda sana, mimi kanizingua sana. Yaani kaniharibia siku yangu, afu nakuja maskani dogo hayupo. Na tumetoka kumtafuta tu muda sio mrefu.
Mwanangu wewe acha. Yaani aliyokuta wewe ndio ambayo amenikuta mimi.
Umekutana huyo mlevi tena?
Sio mlevi.
Umekutana nani?
Madoweke huyu.
Madoeke, Madoeke, Madoeke.
Madoweke mwanao huyu mwanao.
Ah, yule mshikaji wa juu pale.
Yeah.
Imekuwaje tena?
Yaani kaniboa kinoma mwanangu. Tana naye pale yo. Mwanangu nikutana na mlevi kule anaelezea sijui hivi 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 yo mmemtoa ndugu yako kumbe wewe na mtalibani mmeshirikiana kumtoa ndugu yenu kafara. Kwa sababu ya utajiri. Ndio mwanangu una uhakika huo kama mimi tumemtoa kafara?
Sikia nikwambie ndugu yangu. Sisi ni marafiki wa muda mrefu na kuheshimu na niheshimu. Pia sister yako pale tunaheshimiana, tunasaidiana kwenye shida. Ila kwa hili linalotokea ndugu yangu, kwanza tushachafuka sana hapa mtaani. Pili, tushaonekana sisi ni watu ambao tuna tamaa tamaa ya mali. Kwa sababu ndugu yangu, bila sisi asingetokea yale. Na wewe ndo kichochezi kikubwa. Watu endeni hivi na hivi na hivi ndugu yangu. Yaani sasa hivi muda wote nakaa ni mtu wa kuwaza. Umeona kama hivyo tayari mtaani tushajaribia Na tulikuwa tunaaminika, tunapewa madili ya watu, tunafanya tunapata. Angalia kwanza imetokea tumefanya kazi gani? Zaidi ya kugombana gombana tu mara huku mara huku mara huku. Ila sio mbaya. Na vipi uliwasiliana na yule mtaalamu kule juu?
Yaani muda ule nakutana na yule kijana nanilii Madoweke, ndio nilikuwa naelekea Mwanambaya.
Kwa
Ili nikampangilie kesho tuende. Sasa mwanangu sijafika kabisa, yani kaniharibia mood yani.
ila sio kesi. Sema nini mwanangu? Tujue jinsi gani ya kulisolve ili tatizo tulimalize ili tuishi kwa amani kama zamani. Au unasemaje?
Sawa ndugu yangu.
Tumsaidie huyu dogo, yani tupambane kwa hali na mali, kwa sababu pia nilienda kuongea na dada yako kipindi fulani hivi, nilimuomba hela. Akaniambia ana hela, nataka niangalie kesho. Nitaenda tena kumjaribu.
Ah, wa sister mgumu wewe.
Hivyo hivyo tunaishi naye.
Sister. Wa sister mgumu kinoma. Yaani mwenyewe kwa yani juzi kati hapo nimeenda kuomba la cheka ninyima mwanangu. Sister sielewi kanitolea nje. Sister mgumu kinoma.
Sasa sikia mwanangu, huna hata buku hapo mwanangu, nikafanya mazingira ya kula.
Mwanangu mimi hata 100 hapa mfukoni bado sina hapa, yani hata 100.
Da.
Niko ngengele.
Basi sikia, ngoja nifunge mlango tuelekee hivi kidogo hivi. Maana nataka nika cheki mpira na wewe dogo yenyewe sijui kaelekea wapi, baadaye nikaanza ku leo Simba anacheza nusu finali, anacheza nusu finali leo.
Kwani leo kuna mpira leo? Finali ya Simba? Ah, mwanangu mimi lazima niende.
Wewe unaenda kufanya nini? Wewe nakuhusu, wewe si Yanga mzee.
Ah, nitaenda.
Wewe Yanga. Kwa hiyo wenzetu hao.
Nitaenda. Kushabikia tu, unajua tena kushabikia nini? Mshabiki maandazi.
Tuondoke mwanangu.
Akifungwa Simba anashangilia.
Kama ndio hivyo wewe bwana, fanya mambo yako, pita njia zako, sitaki kuongozana na wewe. Afungwe Simba tena shangilia.
Baridi, basi nitashangilia Simba leo.
Sasa wewe si Mtanzania.
Au vipi? Tanzania.